Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwangu mimi kigezo kwamba naenda mbinguni si wingi wala si uchache sana. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi sipimi kwa hivyo, lakini nachoangalia kwamba neno la uzima, neno la kweli linahubiriwa mahali hapo. Watu wanafundishwa habari za kwenda mbinguni, watu wanafundishwa habari za kujiandaa kwa habari ya maisha, kwamba kuna maisha mengine. Sahani mwana wa Adamu yuaje? Ni hakika. Anafanyaje? Anakuja. Neno la Mungu halijawahi kusema uongo, halijawahi kuongopa. Neno la Mungu ni la miaka mingi, miaka mingi iliyopita, lakini yale yote ambayo neno limesema ndiyo yale ambayo tunaona yanatokea. Maana yake neno la Mungu halisemi uongo, ni kitu halisi. Jamani, Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walikaa wakamuuliza Yesu, tuambie nini dalili za kurudi kwako za mwisho wa dunia? Yesu akawafundisha sura ile ya 24. Muonapo mambo haya, vitu hivi na hivi, dalili hizi na hizi, tambueni nyakati za kurudi kwa Bwana wenu ku karibu. Akawaambia ishara mbalimbali ya mambo ambayo yatatokea, yawe picha wanapoyaona mambo hayo, wanapoviona vitu vya namna hiyo, wajue ya kwamba nyakati na majira ya mwisho wa dunia u karibu. Na mimi nasema asubuhi ya leo, muonapo mambo hayo yaliyosemwa na Yesu yanaendelea kutokea, manake mwisho u karibu. Bwana Yesu asifiwe.